Es Salaam. Kawaida mara nyingi nafanyia press kwenye conferences za hoteli zetu, lakini kwa uzito wa hili jambo na makusudio tunayotaka kuyasema au kuyafanya, nimeona niwaite wachache wenu kwa niaba wenzenu ili mtusikilize kile ambacho tunataka kukizungumza. Kubwa ni kwamba tunafanya sherehe, labda nianze na hilo, maadhimisho na charity. Sherehe kwa maana ya adhimisho la kuzaliwa kwangu ambapo nimefikisha miaka 50. When you turn 50, it's called, wanasema golden. So now Haji Manara haitwi na Haji Manara, ni golden Haji Manara, golden, golden Haji Manara au golden Bugatti. Hayo tunamshukuru Mungu, miaka 50 si haba, tumepita mengi, miaka 50 inakupa elimu kubwa, na sio rahisi kutunza afya yako kwa miaka 50 kwa maana ya dunia ya sasa yenye vurugu nyingi, aina tofauti tofauti za vyakula vya kisasa vilivyojaa mafuta, lakini tumejitahidi kwa kutumia wataalamu wetu angalau. Vijana wengi siku hizi fika miaka 40 tayari taabani, fika 45 habari yake inaanza kuisha. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema katika umri huu. Nishavuka katika uvulana, nishavuka katika, ukiniona na utasema labda sijavuka katika ujana, lakini ndio kwa namba ujana shavuka. Kwa hiyo niko katika rika la utu uzima, alhamdulillah. Wanasema ukifika miaka 50 unaruhusiwa kutoa laana. Kwa hiyo na mimi alhamdulillah nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutafanya adhimisho. Mimi nimezaliwa tarehe 18 Januari 1975. Lakini wiki iliyopita mnafahamu Young Africans walikuwa na mechi kubwa. Singekuwa sawa unafanya sherehe huku kuna mechi kubwa, lakini mimi ni mwana CCM. Mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu umefanyika tarehe 18 ya 19. Sio heshima kwa chama changu, sio heshima kwa rais mwenyekiti wa taifa wa chama, na moyo usingeruhusu, yani kwamba mimi nafanya masherehe huku Chama cha Mapinduzi kinaendesha tukio kubwa la kinchi, huku Young Africans wana mechi kubwa ya maamuzi. Kwa hiyo nilisogeza mbele. Lakini pia sherehe hizi tutaziunganisha sasa, hii Golden Jubilee ya Haji Manara tutaiunganisha na matukio mengine matatu ambayo kwa bahati yote yalitokea tarehe kama hizi. La kwanza, anniversary ya Manara TV. Manara TV tulizindua pale Mlimani City miaka miwili iliyokwisha, tarehe kama juzi. Ingawa kazi za operations zilianza mwezi wa pili, lakini uzinduzi ulifanywa pale Mlimani City.
Tumeshafika miaka miwili tunachechema, tunapambana. Sio kazi rahisi. Nyinyi mliokuwa kwenye media mnafahamu changamoto za media zetu, lakini tumepambana, si haba. Huwa nasoma comment za wanaotufuatilia, unaona kuna kazi nzuri vijana wanaifanya, na hata ukiangalia trend yetu kwenye social media, Instagram, YouTube, mwaka jana mwezi kama huu ndio ulipo mara ya kwanza tumeingia top 10 ya ufuatiliwaji zaidi wa kwenye YouTube. Lakini so far nadhani kwa mwezi wa tatu au wa nne mfululizo tuko katika top 4. Sasa si rahisi katika kipindi kifupi cha miaka miwili, kwanza katika kipindi cha mwaka mmoja tu kuingia top 10, lakini sasa hivi mwaka wa pili tunaukaribia, tuko katika top 4 ya media zinazofuatiliwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Na tuna target. Mimi sipendi shortcut, napenda malengo, hatua kwa hatua. Huwa nawaambia vijana, sipendi taratibu, hatua kwa hatua. Tunakuwa, ukikua taratibu unaweza kufikia malengo makubwa zaidi kuliko kukua kwa haraka alafu baadaye unaanguka. Fahamu kuendesha taasisi hizi sio kitu rahisi. Wakati mwingi unatoa mfuko huu unapeleka Manara TV. YouTube inalipa, lakini sio kufanya operation hata kwa 25% au 20%. Hali kadhalika sponsors wanasaidia, lakini bado nguvu inahitajika kutoka kwako binafsi. Lakini nimesema hii ni sehemu ya maisha yangu, ni ndoto zangu. Yaani ndoto zangu lilikuwa lazima siku moja Mungu akinipa uhai na majaliwa nimiliki chombo cha habari, na sitaishia kwenye online. Na malengo mimi na wenzangu ya kuingia katika radio na katika TV. Lini tutawaarifu. Lakini ninao mpango huo, na uzuri nilishapata leseni kitambo kidogo, lakini nataka tukiingia mlipo nyinyi baadhi yenu tayari iwe mtu akisikia Manara TV sio kitu kigeni. Na hii brand tunaijenga kwa taratibu, lakini ndani ya miaka miwili timu imefanya kazi kubwa sana. Changamoto zipo, lakini changamoto hazijatuzuia kukimbilia au kuyatimiza malengo yetu. Nashukuru uongozi wa Manara TV, wafanyakazi, watangazaji, producers na staff wote. Sasa tuko